Waheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Abdallah Ali Mtolea, mbunge wa Temeke.
Swali la mbunge wa Temeke linasema baadhi ya mechi za mpira wa miguu Ligi Kuu Tanzania Bara 2018-19 zilichezwa bila kuwepo kwa gari la wagonjwa uwanjani na kusababisha wachezaji walioumia kulazimika kukimbizwa hospitali. Je, serikali inatoa kauli gani?
Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Ali Mtolea, mbunge wa Temeke, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu na sharti la kuwepo kwa magari ya wagonjwa viwanjani ili kuhudumia wachezaji na hata watazamaji wanaopatwa na dharura kubwa za kiafya, dharura inayohitaji huduma ya haraka ya matibabu. Aidha, shirikisho la mpira wa miguu TFF linaheshimu kanuni hiyo, pamoja na kwamba utekelezaji wake katika baadhi ya mechi za ligi kuu mikoani unakwamisha na uhaba wa magari ya wagonjwa ambayo huchelewa kufika uwanjani, si kwa makusudi bali kwa kutingwa na huduma zingine za tiba. Mfano ni mechi ambayo FC dhidi ya Coastal Union iliyochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mchezaji aliumia kipindi cha kwanza, lakini gari la kubebea wagonjwa lilikuja kipindi cha pili kutokana na gari hilo kuwa na majukumu mengine mkoani hapo. Hali hii inasababishwa na ukweli kwamba hakuna chama cha soka cha mkoa kinachomiliki magari ya wagonjwa. Magari yote yanapatikana kwenye halmashauri husika, baadhi ya hospitali za serikali na asasi za magari ya wagonjwa. Hivyo natoa wito kwa kamati za michezo za mikoa na wilaya kushirikiana kwa karibu na mamlaka nilizozitaja kwenye huduma hii ili kuepusha madhara makubwa yanayoweza kutokea kwa kukosa huduma hiyo inapohitajika. Aidha, nawahimiza TFF na uongozi wake wa mikoa kujiongeza kwa kufikiria njia rahisi zaidi za kubebea majeruhi kama vile pikipiki maalum za miguu mitatu au miwili kwenye mechi za ligi ya chini ili kuepusha madhara makubwa yanayoweza kutokea kwa kucheleweshwa majeruhi hospitali. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Abdallah Ali Mtolea, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini hata hivyo bado kuna changamoto mbili tatu. Kwa mfano, madaktari wote wanaojitambulisha kama madaktari wa timu wanapokwenda na timu uwanjani, wengi si madaktari, ni washabiki tu ambao wanabeba hiyo mikoba ya first aid, na hii ni hatari kwamba inapotokea matatizo wanakuwa hawana utaalamu wa kutoa huduma ya kwanza viwanjani. Je, serikali itakuwa tayari kuwashauri sasa TFF na bodi ya ligi kuwatambua madaktari wenye sifa ndio wapewe hiyo nafasi ya udaktari wa kuingia na timu viwanjani? Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wachezaji wengi hawana bima za afya, jambo ambalo linapelekea wanashindwa kujituma mazoezini na viwanjani kwa kuhofia kuumia. Sasa serikali itakuwa tayari kuwashauri pia TFF, badala ya kupoteza muda mwingi kuchunguza makocha wamevaa nini, sasa wakaongee na mashirika ya bima za afya ili waweze kuwapa bima za afya wachezaji.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa ni mdau mkubwa sana wa michezo, na hivi majuzi tumeshuhudia kwamba timu yake ya Umoja wa Vijana wa Temeke ikishinda kwenye mashindano ya Ndolo Cup kwa msimu wa mwaka 2019. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa mbunge. Lakini kija kwenye maswali yake mawili ya msingi, amezungumzia swala zima la madaktari wa timu kwamba wengi ambao wanakuwa ni madaktari wa timu wanakuwa hawana vigezo au sifa za kuwa madaktari. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba sisi kama wizara, lakini vile vile swala za timu zote kuwa na madaktari ni takwa la kikanuni. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kwanza kuwataka wasimamizi wote wa vilabu nchini Tanzania kuhakikisha kwamba wanatumia madaktari ambao wana sifa za kuwa madaktari, kwa sababu tunajua kwamba yako matatizo mbalimbali ambayo huwa yanawapata wachezaji pindi wanapokuwa kwenye mazoezi, lakini vile vile pindi wanapokuwa kwenye michezo. Kwa hiyo vile kwa sababu Mheshimiwa mbunge ametaka pia tuwashauri TFF kuhakikisha kwamba wanatambua na kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinakuwa na madaktari ambao wana sifa. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuweza kuwataka TFF kuhakikisha kwamba swala hili, kwa sababu ni takwa la kikanuni na kikatiba, ni vema wakasimamia kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinakuwa na madaktari ambao wenye sifa. Lakini kwenye swali lake la pili pia ametaka kujua kwamba kuhusiana na bima za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la afya za wachezaji ni swala ambalo sisi kama wizara tunalisimamia, na ndio maana kwenye mashindano yote tunahakikisha kwamba kabla Wachezaji hawajaenda kwenye mashindano wanapima afya zao. Kwa hiyo mimi niseme kwa sababu Mheshimiwa mbunge ametaka kujua kwamba kwa nini sisi kama serikali tusiwashauri TFF wahakikishe kwamba wanaongea na mashirika ya bima za afya ili wachezaji waweze kuweza kupatiwa bima za afya. Ushauri ambao Mheshimiwa mbunge ameutoa ni mzuri na sisi kama wizara tumepokea, lakini vile vile ninaamini kwamba TFF wameuchukua na wataufanyia kazi kwa sababu vile vile ni takwa la kikanuni na kikatiba kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanakuwa na bima za afya, lakini vile vile si tu wachezaji peke yake, Watanzania zima kwa ujumla, na tumeona namna gani ambavyo Wizara ya Afya imekuwa mbele katika kuhakikisha kwamba bima za afya inakuwa ni jambo la msingi kwa Watanzania wote kwa ujumla. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.